Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Kitu pekee kinachofanya mahusiano ya mbali yaweze kudumu basi ni mawasiliano. Yaani ukiwa na mawasiliano na mpenzi wako vizuri, mnawasiliana, mnazungumza vitu vingi, basi hiyo inafanya mahusiano yenu yaweze kudumu na hata siku moja kusio na dosari katika mahusiano na vitu kama hizo. Na tumekuwa tukishuhudia watu mashuhuri mbalimbali wamekuwa wakishare na mashabiki zao kwamba wanaongea na wapenzi wao, hasa wapenzi wao wakiwa wako mbali. Ni kitu kizuri sana, yani kwamba mtu ambaye unampenda yuko mbali, mnawasiliana, mnapigiana simu, mnabadilishana mawazo, mnazungumza vitu vingi, basi hapo mahusiano yenu lazima aweze kudumu, kwa sababu kila siku mnaongea, ni kama mnaonana tu, kwa sababu siku hizi kwanza kuna vitu vingi sana, mambo yameendelea, mnapigiana simu video call, mnaonana. Ni kitu kizuri sana hasa katika mahusiano ambayo yako mbali na vitu kama hizo. Sasa Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond ni watu ambao wako mbali sana katika mahusiano yao, na ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu Diamond yuko Tanzania, lakini pia Zari the Boss Lady yuko kule Afrika Kusini. Kwa sasa Diamond yuko nchini Marekani, lakini kuwasiliana kwao yeye na Zari the Boss Lady kumekuwa na ukaribu mkubwa sana, kitu ambacho kinafanya mahusiano yao yaweze kudumu kila itwapo leo. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi sana Zari the Boss Lady acheki Diamond kwenye simu, na tunashuhudia kwa sababu Zari pia anashare na mashabiki zake, anaposti kwenye Insta story yake kwamba amewasiliana na baba watoto wake na vitu kama hizo. Lakini pia tunashuhudia hata Diamond akiwa anaongea na watoto wake anawekaga kwenye Insta story na kuposti kuambia mashabiki zake kwamba ameongea na kipenzi chake, roho yake. Yeye mwenyewe anasema kwamba Tiffah ni roho yake na vitu kama hizo. Hiyo ni story ambayo inafurahisha sana kuona kwamba mtu ambaye anampenda anaongea naye, wanabadilishana mawazo, wanasalimiana. Hiyo inafanya siku zote mapenzi yao yaweze kudumu na vitu kama hizo. Ishu kubwa ambayo imeweza kutrend ni baada ya Diamond kuweza kudhibitisha kwamba ameongea na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake, hasa mtoto wake ambaye ni Tiffah. Mara nyingi sana amekuwa akiongea naye na kupiga story naye, kitu ambacho ni kizuri sana baba kwa mtoto wake, yani kwamba baba aweze kuongea na mtoto wake mara kwa mara, mtoto amtambue baba yake vizuri na vitu kama hizo. Hiyo ndo story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii baada ya Diamond kuweza kushare kwenye Insta story yake kwamba tayari ameongea na mtoto wake na vitu kama hizo. Bwana, kama bado hujajiunga na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii, nikupe nafasi tu uweze kugusa maandishi mekundu chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya kufanya hivyo, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali kutoka hapa Zedee Media. Baada ya Diamond kuweza kuposti kitu kama hicho kwenye Insta story yake, Zari the Boss Lady pia hakuweza kukaa kimya kwa upande wake. Inaonekana kwamba alifurahia kuongea sana na mzee mzima Diamond, kwa sababu mara nyingi Diamond akihitaji kuongea na watoto wake lazima ampigie Zari the Boss Lady, ikiwa ndio mama watoto wake, na akiongea naye akimaliza basi lazima aongee na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia kwamba Diamond anaongea sana na Tiffah kumzidi Nillan, na ni kitu ambacho kinaonekana hata kawaida. Nillan akija Tanzania pamoja na Tiffah, Tiffah ndiye ambaye anakuwa kipaumbele sana kwa baba yake na vitu kama hizo. Tunafahamu hilo kwamba Nillan sio mrahisi sana kumchangamkia baba yake, lakini kwa Tiffah yeye ni mrahisi sana kumchangamkia baba yake, na ni kitu ambacho kinaonekana mara nyingi Diamond akiongea na watoto wake, utaona kwamba Tiffah ndiye ambaye anakuwa kipaumbele kwenye kuongea na baba yake na vitu kama hizo. Zari aliweza kuposti kwenye Insta story yake akionyesha jinsi gani ambavyo ameongea na baba watoto wake, kitu ambacho kimefurahisha sana mashabiki walio wengi na kuwapa tumaini mashabiki kwamba huenda Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond huenda wakafikia katika kile kitu ambacho waliwahi kukizungumza kipindi cha nyuma kuhusiana na wao wawili kuweza kufunga ndoa na kuishi kwa pamoja, kulea familia yao ya watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady na watoto wawili na mzee mzima Diamond Lakini na yule mwanamume wake ambaye aliweza kupoteza maisha kipindi cha nyuma ana watoto watatu. Kwa hivyo jumla ya watoto wa Zari the Boss Lady ni watano. Kwa hivyo hiyo pia ni familia ya mzee mzima Diamond, kwamba Diamond akimwoa Zari the Boss Lady, ile familia ya watoto watatu anaunganisha na hawa wawili wa kwake, inakuwa yote ni familia yake na vitu kama hizo. Hiyo ndio story ambayo kila mmoja amekuwa akizungumza kunako mitandao ya kijamii, hasa kwa mashabiki wengi ambao wameona zile picha ambazo Zari aliziposti kwenye Insta story yake, ikionyesha kabisa kwamba muongea na baba watoto wake ambaye ni mzee mzima Diamond, na imekuwa ni furaha kubwa sana kwa Zari the Boss Lady na vitu kama hizo. Nimepitia baadhi ya maoni ya mashabiki ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakimpenda sana Zari the Boss Lady na kumfuatilia, lakini pia wamekuwa wakitoa maoni yao kwamba wanatamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wanaoana na kufunga ndoa, kuishi kwa pamoja. Ni kitu ambacho kikweli mashabiki walio wengi sana wamekuwa wakitamani swala hilo liweze kutokea, na pia ni maombi ya wengi, kwa sababu tunafahamu kwamba Zari pamoja na mzee mzima Diamond walitoka mbali sana, japokuwa changamoto zimekuwa ni nyingi na hiyo ni kawaida katika mahusiano, lakini kwa jinsi ambavyo wametoka mbali, wamefanikiwa kupata watoto wawili, na mipango yao mikubwa ilikuwa ni kuoana, lakini mwisho wa siku ikatokea sababu mbalimbali zilizowafanya wawili hao kutokuweza kuwa pamoja, kitu ambacho mpaka sasa kinaonyesha kabisa kwamba bado wanapendana na wanatakana. Kwa hivyo stori kubwa ni kwamba mashabiki walio wengi wanatamani kuona kwamba wawili hao wanakuwa pamoja siku zote ili kuweza kulea watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa wawili kuweza kuwasiliana, kupigana simu, kuonekana kwamba wanawasiliana, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba wanajenga uhusiano wao na usivunjike, kwa sababu tumesema kwamba mapenzi ya mbali yanajengwa na mawasiliano. Yani kwamba mkiwasiliana mara kwa mara, basi mnajenga mapenzi yenu yanakuwa ni ya kudumu, wala inakuwa haina shida. Mkiwa mbali mnaaminiana kwa sababu mnawasiliana kwa simu, video call, kawaida mna chat, mnafanya hivi na hivi, basi mara nyingi mnafanya mahusiano yenu yaweze kudumu. Kwa hivyo hata kama ni wewe ambao una mpenzi wako yuko mbali lakini hamwasiliani, inapita mwezi, unajua kabisa kuna hatari kubwa sana ya mahusiano yenu kuweza kuvunjika. Kwa hivyo kama una mpenzi wako, basi muwe mnawasiliana mara nyingi, hata mara mbili kwa siku. Hii inakuwa ni kubwa sana na ni nzuri sana, kwa sababu unajenga mahusiano yako, na pia ukiwasiliana naye anakuwa na kukumbuka sana. Lakini kama ukiupoteza muda wako na vitu vingine ukamsahau mpenzi wako, ujue kabisa kuna hatihati kubwa ya kumpoteza mtu ambaye unampenda na vitu kama hizo. Nimekupa hiyo.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.